Hii kusema makusudi ya maombi haya. Sisi kama wanafamilia, nilitangulia kusema jana tulikuwa na jambo la utakaso. Kwa sehemu ya maombi haya ni shukrani kwa ajili ya utakaso uliofanyika kwa familia yetu, kwa ukoo wetu kwa ujumla. Wanafamilia walipendekeza kwamba tendo lile la kumaliza lile jambo la utakaso lifanyike hapa nyumbani kwangu. Na mimi sikuwa na uchaguzi, nilipokea maelekezo ya familia. Kwa jana limefanyika hilo. Sehemu ya maombi haya maalum ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwamba familia ya kwetu, ukoo wa kwetu umeona sababu ya kujitakasa mbele za Mungu. Na jambo hili lilifanyika kikanisa, wala si kwa utaratibu mwingine. Kwa moja ni hilo. La pili, sisi kama familia ya kwa Peter Sulle tuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Moja, mimi ni kiongozi. Kwa muda ambao nimetumika, nimeona ni vema kumwambia Mungu asante. Baba Askofu anajua mimi nilikuwa mwalimu. Nikiwa mwalimu nimetumika hapa mwaka 2020, nilipata wito wa kwenda kwenye siasa. Kwa neema ya Mungu nilipata kibali. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hicho kibali, kwa sababu ndio ardhi hii imenipa hicho kibali. Kwa familia namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi yangu ya utumishi ambayo Mungu ametupa, inatumika pamoja na madiwani wenzangu. Lakini la tatu, familia inamshukuru Mungu kwa sababu kwa sasa sisi tuna miaka isiyopungua 15 kwenye ndoa, mimi na mke wangu Mama Elieza. Kama siasati adigeta. Tuna takriban miaka 15. Baba Askofu, na hakika hujawahi kupokea kesi yoyote kutoka kwa familia hii, wala baba mchungaji wala mwinjilisti. Kwa hiyo pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini ndani ya miaka hiyo Mungu ametujalia baraka ya watoto. Na tuna watoto ambao tunaamini wanaendelea na maisha yao kwa neema ya Mungu, na baadaye watakuwa msaada kwa Mungu, kwa kazi ya Mungu, kwa familia na kwa taifa kwa ujumla. Hiyo ni sababu mojawapo kubwa ya kumshukuru Mungu. Lakini sababu nyingine, tumetaka kumshukuru Mungu kwa sababu ya ushirikiano mzuri tulionao na jamii inayotuzunguka. Sijui sentence hii kama imeeleweka. Jamii ya Mbulu, hasa ya Sanu, tunashirikiana nao vizuri sana. Na nataka nithibitishe tunashirikiana nao vipi ili muondoke na rekodi sahihi. Familia ilijipanga kumshukuru Mungu kwa shukrani ndogo sana, kwa sababu ukubwa wa shukrani mimi sielewi tafsiri yake, lakini tunasema ni ndogo sana, kwamba tulitaka kuita watu wawili watatu mwambie Mungu asante. Wanasanu, Wanambulu wanatupenda sana. Tangu nachaguliwa, kuna wachungaji na wainjilisti wanafanya maombi kwangu kila siku. Huo ndio upendo wa pekee niliouona. Hata sasa na wewe ukipata nafasi, karibu nyumbani kwangu kuna kipindi cha maombi kila Ijumaa. Akina mwinjilisti pale, akina mchungaji Marco, akina mwinjilisti Martini na wengineo, tunashiriki nao. Hivi nikisema tunapendwa ni uongo? Si ni kweli? Lakini uthibitisho wa hilo, walikaa wanakamati wakasema tutafute angalau shilingi hata milioni 2 tufanye jambo fulani.
Mpaka hivi ninavyoongea kuna watu wamenichangia, wengine sikuwaambia shughuli yangu. Waliposikia wakasema hata kama umeficha tunakupa mchango kwa upendo. Mpaka sasa kamati imekusanya, japo ni siri ya kamati niseme kwa sababu mimi nasema kwa upande mwingine. Kamati imekusanya mpaka shilingi milioni 6 na pointi. Na mimi sikwenda kutafuta. Asubuhi kuna mtu kanipigia simu, baba mchungaji, baba askofu, mbona nimesikia kuna shukrani hapo alafu tuambii. Hata kama hutaki tunashiriki tunakuja. Nasema karibu sana, nisamehe. Lakini acha nilete hela zangu kidogo, shilingi 200,000. Sasa huu ni upendo ambao tusipomshukuru Mungu tutakosea. Kwa familia namshukuru Mungu kwa sababu ya upendo mkubwa sana ambao jamii ya Mbulu, jamii ya Sanu, wanaotuzunguka wote wana upendo na sisi. Mbona wamepiga makofi kwa wasiwasi? Nayeongea ndio ninayesema na ndio ninayeshuhudia ukweli. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Hakika siwezi kuwataja moja moja. Lakini familia inamshukuru Mungu kwa sababu, yani familia ya kwa Peter inamshukuru Mungu kwa sababu hata na ukoo wa kwetu na familia kwetu wanatupenda sana. Na ushuhuda ni kwamba, kwani si wangeweza kusema, jana niliwaambia nyinyi mnaweza kutoa amri. Mwenyekiti wetu wa ukoo kwake ni njia panda. Huyo ndio msemaji wa ukoo. Kwani si wangetoa amri wakasema nyinyi watu wa Dagaa tafuteni gari, wengine wote tunakutana njia panda. Walikaa wenyewe wakasema tunakwenda kufanya kwa mtoto wetu Peter. Wananipenda sana. Sasa kwa hili nikimshukuru Mungu nimekosea? Siyakosea. Asanteni wazazi wangu na ndugu zangu kwa upendo ambao umeendelea kuhudumisha. Tunashirikiana nao vizuri. Lakini zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwa mambo mengi mengi mengi. Moja wapo la msingi sana ikiwa ni afya njema tulionayo mimi na familia yangu. Tangu mwaka wa 2020 nilipoingia kwenye siasa, hakuna mwanafamilia yangu aliyelala hospitali. Kama alilala hospitali ile dakika 2 anarudi nyumbani. Kwenye siasa kuna changamoto nyingi, na mimi kwa nafasi yangu mara nyingi natoka ninaenda huko. Naenda mbali huko, narudi naenda, kila nilipotoka nilikuta familia iko salama. Hii ni neema ya Mungu na sisi tumeona tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasa hii ndio nia ya kuja kumshukuru Mungu. Lakini utaratibu wa shukrani yetu uko namna hii. Tumepatana na familia, tuna sadaka yetu maalum tutatoa baadaye. Lakini baada ya hapo, Baba Askofu, shukrani haiishii kwenye boma hili, inakwenda kuishia kanisani. Tutakuwa na siku maalum ambayo tutakuja kanisani kuhitimisha shukrani hii. Kwa Baba Askofu, siku nikipata hiyo fursa, nikiomba kuja na wachungaji wale wanaonihudumia siku zingine, wewe ukiwa mbali, nadhani nitapata ridhaa. Nitaambatana na watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana, karibuni sana, mjisikie amani. Hapa tulipo karibu kata zote 17 tuna uwakilishi wapo, ni kwa sababu ya upendo. Mimi ni nani nipendwe hivi? Nisimshukuru Mungu wa mbinguni aliyesababisha hayo. Sina sababu nyingine zaidi ya hayo. Mungu awabariki sana. Lakini neno langu la mwisho, mtakapotuombea kumbukeni kuiombea taifa hili. Mimi ni sehemu ya viongozi katika ngazi ya chini, lakini tunahitaji kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na timu yake ya viongozi wote, ili nchi iendelee kuwa na utulivu. Bwana awabariki sana.